Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni mkoani Arusha. Siku kadhaa, wiki kadhaa zilizopita, miezi kadhaa iliyopita, madiwani wa Ngorongoro walitoa tamko, akiwemo Mheshimiwa Diwani James ambaye yeye ni miongoni mwa madiwani ambao kata zao ziko katika tarafa ya Ngorongoro. Majina yao ilielezwa kwamba alihamishiwa Msomera, lakini sasa jana mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, waziri wa katiba na sheria alikwenda huko, lakini vile vile waziri wa ardhi alikwenda huko. Pamoja na hayo, nataka tuzungumze machache kwa sababu wao ndio kikubwa alichokuwa nakilalamikia kwamba wao wamekuwa wakikosa huduma zile za kijamii ikiwemo maji na huduma mbalimbali, lakini wakati mwingine kuzuiwa kuingia ndani ya hifadhi ambako huko ndiko nyumbani kwao. Mheshimiwa James Moringe, habari ya kwako mheshimiwa?
Nzuri kabisa.
Habari za siku nyingi.
Mungu ni mwema, tunamshukuru sana.
Hebu tuambie kidogo kilichofanyika kwa serikali kwako ndicho ambacho mmekuwa mnakililia. Jana mmepata majibu. Nilikuwa nimetamani kukutafuta ingalau kupata maoni yako ni yapi?
Ya kile tulichokuwa tunakitafuta tunaona imejibiwa. Ijapokuwa imejibiwa kwa mdomo. Ila ninaamini na ninaelewa kwamba matamko yanayotolewa na viongozi wa kitaifa, hasa matamko yanayotolewa na rais, aidha yeye mwenyewe ama kupitia viongozi wengine, ni matamko, ni kwangu mimi naona ni ya kisheria. Na vile vile naona ni ya kisheria kwa sababu sio tamko la kwanza serikali imetoa kwa upande wa Ngorongoro bila maandishi. Tamko la kwanza ni mwaka 92 wakati tunaye Rais Ali Hassan Mwinyi. Mwinyi alipoona hali ya watu wa Ngorongoro ilikuwa ni mbaya, alimtuma ndugu Samuel Malecela akaja kutoa tamko la kilimo kidogo cha kujikimu ndani ya Ngorongoro, ambayo ilikwenda kwa miaka. Ilienda kwa miaka na ilileta maisha ya wananchi wa Ngorongoro katika hali nzuri.
Kwa hiyo matamko haya ambayo yametolewa kule Ngorongoro sio jambo jipya.
Si jambo jipya. Inaweza kuwa jambo jipya kwa kizazi cha juzi. Nachosema si mnaita Gen Z ndio ni inaweza kuwa mpya. Lakini kwangu mimi na kwa wengine ambao sasa hivi wana miaka 35 na kurudi nyuma, wanaelewa kwamba na wana kumbukumbu kwamba matamko kama haya serikali kishayasema ni sawa.
Mlianza kuandamana kutoka siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa jana ndio serikali imekuja. Lakini pamoja na hayo nyie mlisema kwamba mnamtaka rais mwenyewe. Hata alivyokuja katibu tawala wa Arusha ukasema, mkamwambia nyie, wewe mheshimiwa hatukutaki, tunamtaka rais mwenyewe. Sasa rais hakuja, imekuwaje mkakubali?
Tumekubali kwa sababu rais ni taasisi na taasisi yake ina uwezo wa kuchagua mtu yeyote wa kuja, na imemchagua mtu. Nina hakika unaposema baraza la mawaziri iko chini ya taasisi ya rais. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wenu mliandamana kwa amani. Hebu tusaidie kidogo. Katika maandamano yenu mlikuwa mmeshika majani. Tafsiri yale maandamano ilikuwa ni nini? Je, tamko la serikali lisingejitokeza, mngekaa pale kwa siku ngapi?
Ni moja, maandamano yetu yalikuwa ni amani. Na amani, majani yale tulikuwa nashika majani kijani. Majani kijani kwa ishara ya jamii na mila desturi za Wamasai ndio huwa yanatumika kama kutoa baraka, kama kukubaliana na mambo, kama kuwa katika hali ya huzuni, lakini ni hali ya huzuni ambayo haihitaji kumdhuru binadamu kama wewe. Kwa hiyo hiyo lilikuwa ni nani ya kwanza. Lakini la pili, alikuja katibu tawala wa mkoa. Nina hakika kama sio mimi mwenyekiti wa council na madiwani wengine wa tarafa ile ya Ngorongoro, wale wananchi walikuwa hawako tayari kutoka pale.
Kwa nguvu yenu ndio imetumika wale kutoka pale?
Si nguvu, ni ushawishi sisi kuongea na wananchi wetu, na wananchi wetu ndio wakaweka msimamo kwamba kutoka tutaachia barabara, tutakaa pale pembeni mlimani, tutachinja ng'ombe zetu kwenye huu mlima, tutakaa hata mpaka siku ambayo tuna maamuzi yetu. Kimsingi viongozi wa kijamii ilifika mahali hatuaminiki.
Ilifika mahali hasa si viongozi ambao ni wakilishi wananchi, na waliofungua mstari wa kutoaminika ni wasaidizi wa mama kuanzia ngazi ya wilaya njoo ngazi ya mkoa, unasikia nenda ngazi mpaka ya ofisi zingine za serikali ambazo walikuwa wanajua nini kinaendelea, lakini hawamwelezi mama ukweli. Mimi kama James mara nyingi nimekuwa nikisema hili jambo mama haelewi, na ninaelewa kwa mama mwenye watoto hawezi kunyamazia jambo kama hili, haiwezekani. Ndio
Kwa hiyo lengo la wale wananchi walikuwa ni kufunga barabara na kukaa pale barabarani. Kwa hiyo nyie viongozi ndio mkawashawishi mkatenga eneo wakae hapo kwa hizo siku.
eneo ndio wamelitenga wenyewe. Ndugu mwandishi, watu wale walitoka, mfano ile ni center sasa tuseme ya Ngorongoro, anayetoka Kakesio ametoka kilomita 76 mpaka pale kwa mguu, anayetoka Esere toa kilomita 10, anayetoka Endulen toa kilomita 20. Yaani watu wametoka mbali. Anayetoka Nairobi ametoka kilomita 90, wamekuja kwa miguu na walijipanga kwamba hapa hatuondoki, wako tayari kufunga biashara ya utalii kwa muda wote, wao waishe, ng'ombe wao waishe manyumbani, na serikali ichukue hatua itakayochukua dhidi yao. Hiyo ndio ilikuwa ya kwao.
Tuliona polisi walikuwa wengi sana kule, walikuwa wanafanya nini? Kwa sababu sisi tulikuwa tunashuhudia tu kwenye mitandao, lakini uhalisia wa pale tulikuwa hatuupati.
Uhalisia pale ulikuwa hivi, polisi walikuja wakifikiria kwamba wale wananchi wataona na kuwakimbia. Lakini kuna usemi unaosema njaa haina adabu. Unasikia? Lakini wale watu wamevumilia kwa muda mrefu. Mioyo yao ilikuwa inavuja damu. Inavuja damu. Ilikuwa na uchungu. Kwa hiyo hata wale polisi walipokuwa pale walikuwa hawaoni kwamba ni nani. Ila nishukuru ndugu wangu kijana wetu Makonda aliwasisitiza askari wake wa mkoa kwamba wasiguse chochote. Wasiguse chochote. Na mimi namshukuru Mungu kwamba hawajatumia nguvu, kwa sababu kwa mara ya kwanza Wamasai wamekusanyika kwa rika zote, watoto, wanawake, wazee ambao muda wao ujana umeisha, watoto wadogo Gen Z, wote walikuwa pamoja. Yaani ni mara ya kwanza. Kawaida huwa Wamasai ni watu wakitaka kufanya jambo wanakaa kwenye makundi ya rika na jinsia zao kujadiliana. Hili liliwafanya watu wote wanyanyuke. Kwa hiyo polisi tunawasifu sana kwa sababu hawakuonyesha nini? Hawakuonyesha ile police force. Kwa mara ya kwanza ndio mimi nimeona.
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amepigwa wala kubugudhiwa.
Hakuna aliyepigwa wala kubuguziwa, na waliokamatwa watu 11 walitolewa, walitoa nani, wananchi walidai hapo hapo kwamba kabla Rasu hajaongea watoe watu wetu 11 walete hapa.
Walikamatwa, walifanya nini?
Walikamatwa usiku wao, badala ya kulala kwenye mabomu walienda kulala gesi. Wakawa wanavamia magesi maeneo ya Kimba kuwakamata watu wakifikiri wa maaskari ili wapunguze hii hali. Sasa hiyo walipowapeleka pale, kesho yake mnataka mazungumzo, toeni watu wetu. Mnataka twende tukaongee tuondoke hapo barabarani, toeni watu wetu. Na watu wetu walitolewa. Namshukuru sana RPC wa mkoa, fanya kazi nzuri.
Tusaidie kidogo, kiongozi wa maandamano yale na mkusanyiko ule alikuwa ni nani?
Yaani kuchekeshe, wanawake walinyanyuka kwa makundi yao, vijana walinyanyuka kwa makundi yao. James, mimi nilioko hapa silikuwa halmashauri, hatukuhitaji, hatutaki kukusikia. Ilifika mahali wananchi wanaendesha mambo yao bila kushirikisha viongozi, kwa sababu tulikuwa tuaminiki kwa miaka 4 ambayo mimi nimekuwa diwani.
Sababu mlikuwa hamuaminiki.
Nadhani nimepokea posho za halmashauri bure, nimepokea bure kwa sababu sijaendesha mchango wote.
Kwa nini? Sasa sirudishe kama ni bure, kama umepokea tu bure.
Ninakiri kwamba nimepokea bure, lakini shughuli zingine nimekuwa nikizifanya bure kwa kujitolea, na wananchi wangu walinisisitiza kwamba ninyi nendeni mpaka siku tuone kwamba kweli, je, kuna mabadiliko au hakuna mabadiliko.
Sasa wale wamama ambao walikuwa wako kwenye yale makundi, kuna wamama ambao walikuwa wanawanyonyesha watoto, walikuwa na watoto wadogo. Watoto walikuwa wanakula nini? Kwa sababu kuna moja taarifa ambayo niliona kwamba vyakula vilizuiwa kuingia kule ndani.
Vyakula vilizuiwa kuingia ndani. Watu tulikuwa na chinja ng'ombe, Tunakunywa maziwa, tunakula mahindi ya akiba yaliyoko kule. Na tuliposikia hivyo, nakumbuka mimi niliwapigia viongozi wengi kwamba jambo hili la vyakula kuzuiwa likome mara moja. Hizo ni mbinu tu za watu wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ambao wamejisahau. Unajua watu wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, serikali isiposafisha pale, wale ni maadui wa Chama cha Mapinduzi, wale watendaji walioko pale ni maadui.
Kwa nini unasema hivyo?
Ninasema ni maadui kwa sababu hawezi kuangalia kwamba wewe umeajiriwa hapa, sheria za pale zinasema nini, wewe unabaki unaacha sheria na utaratibu wa kusimamia eneo, wewe unabaki kupokea maagizo kutoka huko juu, lakini huendi kwa aliyekupa nafasi. Mfano mhifadhi mkuu alipaswa kwenda kwa rais kumwambia rais, mimi samahani mkuu, hili jambo mimi nasimamia majukumu matatu hapa na mnanipa tena hili jukumu lakini liko kwenye cover. Wananchi, ukweli uliopo, wananchi wa pale wako katika hali sio nzuri.
Kwa hiyo watu walikuwa, viongozi wa pale walikuwa hawamwambii Mheshimiwa Rais ukweli.
Amwambie Mheshimiwa Rais, na hakika na itaonekana wazi na wala sifichi, na hakika DC aliyoko hafai kuwa DC pale.
Alikuja juzi tu mheshimiwa, mbona hamumtaki tena?
Alikuja juzi, lakini toka amekuja hajatembelea vijiji vya tarafa ya Ngorongoro hata siku moja. Siku moja alikutana na watu, aliita vikao kwenye hostel ya baraza la wafugaji pale Ngorongoro. Nani anayesema? Rais anasema mtatoka hapa. Kwa nini atumie jina la rais? Kwa nini aseme serikali inasema? Kwa nini siseme kwamba anamhujumu?
Tusaidie kidogo hapa. Tangazo la waziri lilitoka kwamba tarafa ile imefutwa pamoja na vijiji vyake. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa watu wahamie Msomera pamoja na majina yenu kuhamia kule. Nadhani ilikuwa malalamiko yenu pale. Lakini sasa wengi wanasema huenda nyie madiwani mnang'ang'ana kuwashinikiza wananchi kufanyika kinachofanyika kwa sababu mtakosa hizo nafasi za udiwani. Mnatetea maslahi yenu, sio maslahi ya wale wananchi.
Na wakisema hivyo, unajua wana haki. Unajua kuna ukweli pia. Unasikia? Yaani kuna ukweli kwamba usiposemea jambo utafanya nini? Ila hali iko hivi. Majina ya kuhamishwa kwenda Msomera. Majina ya kuhamishwa kwenda Msomera yamechezwa tu, na hakika serikali itatafuta nani alicheza huu mchezo. Kwa sababu huu mchezo utakuwa umetumia fedha za serikali, kodi za wananchi.
Tangazo la waziri si lilitoka?
Ninakuja, acha tangazo la waziri. Kabla ya tangazo la waziri, mimi mwezi uliopita wangapi? Mwezi uliopita tayari ninaelewa kwamba mimi ninaenda kupiga kura kituo cha Oilikungu Msomera, sehemu ambayo sielewi. Unasikia? Kwa hiyo hilo wala haihusiani na nafasi zetu. Hizi nafasi ni za muda tu. Hizi nafasi utasema unakatai, kwa nini nitaenda kuchaguliwa Msomera? Ama kwa nini nani wananchi bado wanatutaka sisi ambao majanga na mambo wameona kwamba yametokea kipindi chetu. Wamasai wanakuambia mchunga ng'ombe ni yule anayepeleka ng'ombe kwenda kuchungwa na kuhakikisha wanarudi wote. Sasa sisi tumekabidhiwa ng'ombe 2020, tumekaa kuchunga ng'ombe, wala ng'ombe hawajarudi salama, maana zile huduma za kijamii, ile maendeleo ya jamii, sera ya chama changu kwa upande wa tarafa ya Ngorongoro imeyumbishwa.
Lakini pamoja na hayo, wengi wanasema NGO ndio zilikuwa zina wasapoti kufanya yale maandamano. Sasa mheshimiwa, si ndio kwenye maandamano? Wewe tuambie ni NGO gani hizo ambazo zilikuwa zinasupport maandamano?
Unasikia? Kwanza Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro hatuna NGO hata hii. Hata hii ilikuwepo moja zamani inaitwa Ngopado. Ilianza miaka ya 94, ilikufaga 98.
Miaka minne tu ikakaa.
Miaka minne tu. Kimsingi watu wa Ngorongoro waliamini hifadhi kwamba kwa kushirikiana baraza la wafugaji na hifadhi ya Ngorongoro hawahitaji uwakilishi wa NGOs. NGO haihusiki katika mambo ya Ngorongoro. Watu wa Kenya hawahusiki kwenye mambo ya Ngorongoro.
Na kwenye hili sasa ambalo limefanyika kwa sasa, hali imerudi kama mwanzo. Na sasa hivi leo ni siku ya Jumamosi, maana yake jana viongozi ndio walizungumza na wale wananchi. Hali imerudi salama, wananchi wamerudi makwao.
Sehemu kubwa wananchi wamerudi mpaka saa 9 usiku, wengi watakuwa wamefika manyumbani. Ya wengi walifika, watu wa Kakesi wamefika leo saa 12 asubuhi toka jana kwa miguu wamefika fika salama wako kule. Na hali siwezi kuelewa sasa hivi kwa sababu kwanza elewa upana wa Ngorongoro ni kilomita za mraba 8200 na Kutoka kata moja kwenda nyingine hakuna kata inayopungua kilomita 10 ufike. Kwa hiyo mpango ulioko ni kwamba viongozi tutawatembelea watu wetu. Unasikia? Lakini mpango uliopo ni yale ambayo yamesemwa, mambo makubwa ambayo wamesema yaanze kuonekana Jumatatu. Moja, Rais amesema shule ya wasichana ihakikishwe kwamba ina maji. Rais amesema wananchi kwenye mageti wasisumbuliwe. Hilo na hakika linaanza kufanya kazi leo. Rais amesema masuala ya nani vituo vya kura yaanze. Hiyo ni kitu kitakacho nani. Rais amesema wananchi waishi maisha yale waliokuwa wanaishi awali. Hiyo shukrani kubwa. Na mimi nadhani kwa hapo nisisitize tu kwamba hapo wanasemaga shetani shindwa. Hapo wale waliokuwa wanampoteza Mama Samia ni shetani ameshindwa. Mama Samia ni mtu, ni mama ambaye wote tulipokuwa tunamwangalia, ukiangalia picha yake, ukiangalia tulipo sasa hivi, na wote tulikuwa tunakubali kwamba ni mtu anaweza akatufikisha. Na hapo wanawake jana mioyo imeachia. Imeachia. Sehemu ya wananchi mioyo imeachia. Unasikia? Na Mama Samia hakutulia. Alichokifanya mbali na kutuma mawaziri wake, kuna vyombo na ngazi mbalimbali ambayo anatafuta na anaendelea kutafuta nini kilitokea. Ila wananchi wanakuambia hivi, Ngorongoro, usije kujadili na wananchi wa Ngorongoro kuhama kutoka Ngorongoro. Huo ni msisitizo sana.
Wanasema kule bwana, ile inapaswa kuwa hifadhi. Yaani hata nani za kimataifa UNESCO zinataka sasa kuwe na watu wachache kule.
Ngorongoro, unafikiri hiyo biashara inawezekana? Usiende kuongelea kuhama kwa watu. Hapana. Kaa na watu wao. Jadiliana na watu wao. Jamani, na tunaelewa Masaini kuna wasomi kuliko hao wanaotoa hayo mawazo ya kwamba waondoke, kwamba si population imezidi. Unasikia? Wewe uniambia watu 8,000. Kwa nini tuliambiwa fungeni vizazi msizae? Kuna mkataba tuliingia huo. Mkataba tuliingia na Waingereza, babu zetu waliingia. Mtaenda mtakaa Ngorongoro ninyi na vizazi vyenu mkiwa na wale wale mliokuwepo, na itakapotokea mapishano kati ya wanyama pori na binadamu, binadamu atapewa kipaumbele. Mzungu ambaye damu tunashiriki, lakini yani damu yake ni nyekundu lakini ngozi sio sawa, ameweka hivyo. Sembuse serikali yangu. Sisi tutashauriana na serikali, tutapokea mawazo yao, ila nani ya mwananchi, Ngorongoro haitakufa kamwe tukiwepo ndani. Ngorongoro, tukitaka Ngorongoro iende inapotakiwa kwenda, ni Wamasai wenyeji walioko pale ndani kushirikiana na serikali kutafuta Ngorongoro ya miaka elfu na maelfu mpaka hapo tulipoikuta.
Lakini binadamu wanaongezeka kila siku.
Kuongezeka ni jambo la kawaida. Hapo serikali itabidi ifanye mambo, ifanye zoning ambayo moja kwa moja, hata kama ni kuweka demarcation, zoning hiyo itakuweka, si mji wa Arusha, si kuna mahali jiji inaishia, itakuambia sasa, jamani, mnaendelea, mtazaana, zaeni kwenye hii zoni, fanyeni maendeleo yenu kwenye hii zoni. Anayetaka kuweka ng'ombe, nani ng'ombe watakula ng'ombe, ng'ombe sehemu anapokwenda ng'ombe ndio mnyama anafuata. Watu wengi hawajui. Leo ukienda Ngorongoro unafikiri wanyama ni wengi humo ndani, ni wale waliozoea pale, lakini wanyama wengi wako nje kwa sababu ya kufuatana na mifugo.
Sasa mheshimiwa, niliona kama vile rais alisema kwamba wataenda wale wawakilishi wachache kuonana na mheshimiwa rais. Ni viongozi gani ambao wataenda? Ni wale Malegona, ni kina Mzee Lokisongo ama kina nani?
Nadhani Watanzania wenzangu wangesikia. Lekisongo angepaswa tu kupumzika. Lekisongo angepaswa kupumzika.
Mbona unaiongea kwa huzuni sana hii mheshimiwa?
Ninaongea kwa sababu kama Lekisongo angekuwa ni Masai kweli, asingeshiriki kufanya madhambi kama haya aliyekuwa anashirikiana kufanya, kutoa uongo, kumhadaa rais.
Kwa kutumia baadhi ya viongozi wa serikali. Mfano, kikao kilichofanyika hapa Arusha, watu wakavaa mashuka ya Kimasai, wakakaa kwa pamoja wakiongozwa na Lekisongo na viongozi wa serikali waliokuwepo, nadhani mtakuwa mnawakumbuka. Lekisongo alisimama na kusema sisi jamii ya Maa tunakubaliana na serikali watu kuondoa Ngorongoro. Yaani propaganda ilikuwa inatengenezwa.
Kwani mzee Lekisongo anaishi wapi?
Mzee Lekisongo anaishi mjini, mwisho hapo, si hapo unapita hapo Kisongo tu hapo mbele. Ni wa wilaya Monduli.
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa alizungumza tena, mimi ndio nilimrekodi, alisema hivi, yeye ndiye amewaambia, amewahamasisha wananchi wa Ngorongoro wakakubaliana na yeye ndio akahama.
Lekisongo nilisikia ameoa, sijui mke wake mdogo ni Orbarban, lakini nadhani wakati ule akiwa na sura ya mtu. Na wakati ule alikuwa na sura ya mtu.
Sasa hivi si ni mtu mzee.
Sasa hivi hana sura ya mtu. Hana sura ya mtu, maana roho yake imepoteza mwelekeo wa ule uongozi aliokuwa anaushika. Yule ndama aliyepewa na kulaaniwa na ile rungu amepoteza.
Kwani mlimlaani mzee?
Sio ndogo, atakuwa hata amelaaniwa na mtoto anayenyonya.
Kwani mlifanyaje? Mlifanyaje? Alisema kuna ile nani ambayo inamtokea ili ni allergy tu.
Atajua yeye. Hayo sisemi maneno mengi, maana sio sisi ni sala tu. Majani tulikuwa tunakamata jana. Aliyeshiriki kufanya hilo tendo ni afadhali akakiri kwa rais kwamba nimefanya, rais atamwombea msamaha.
Kwa hiyo ile mlikuwa mnalaani pia.
Tunamlaani yeyote aliyetoa uongo kusababisha Watanzania aibu. Ile ilikuwa ni aibu. Ile ilikuwa ni aibu. Tujana ni kwamba nchi imevuliwa nguo hadharani mbele ya wageni, kama mmeona. Maana walichofanya Smart ni kutoa vyombo vya habari muingie. Unasikia? Lakini kilichokuwa kinaendelea pale mnaona kwenye mitandao jamani, hicho hicho. Ni hicho hicho.
Kwa hiyo kwa sasa hali ni shwari Ngorongoro.
Hali shwari. Hali shwari. Kwa kwamba kile alichokisema rais, najua amesema kwa moyo mweupe. Najua hana chenga. Sasa wale watendaji iwe kweli ipo ndani ya dhati ya mioyo yao. Na kuna watu wenye kumbukumbu kama jamii ya Maa. Anakumbuka kitu ambacho alisema na wametoa tu haya mambo, usifikiri wametoa tu sijui fanyike nini. Wao wanasema ianze, tuone inaanza.
Utekelezaji.
Tuone utekelezaji unaanza.
Hivi mlienda mahakamani ni kweli? Yaani mlimtuma Ole Posi kwa niaba ya wananchi wa Ngorongoro?
Hii mambo ya mahakama niachieni bure tu, kwa sababu mimi huo mtandao wa mahakama si umetoka wapi? Maana ni pesa mimi tuko nayo kule kijijini. Kwa hiyo kwanzia nilimkuta siku ile tunakuja kuamua kuasa, maana ilikuwa kwenye vikao vya halmashauri. Siku ile tunakuja kuasa wananchi, serikali imekubaliana na sisi, imetupa siku 5, nendeni manyumbani. Unajua kidogo sisi maneno tuliopewa ilibidi turudi chini.
Watu wangepandisha mori.
Tukawaambia, wakasema sisi tumekuja kutafuta majibu, turudi manyumbani. Kama hakuna majibu hakuna kutoka. Na ndio maana wakabaki siku 5. Karibu wale watu sio siku 5. Kwani wao walipotoka makwao nani anajua walitoka lini? Haijulikani.
Na nimeona mbunge akilia machozi, alikuwa analia nini?
Pale nadhani walimuona tu yeye, lakini ukweli kwa Mtanzania mwenye utu, ukiona wale watu walivyo wengi, midomo imekauka. Midomo imekauka, watoto wadogo wamebebwa, na hii imesababishwa na kakikundi tu cha watu. Haya matatizo sio Samia sata kidogo, lazima ulie. Hata wewe mwandishi ungekuja ungelia.
Kwa nini unasema sio Samia?
Sio Samia kwa sababu, kwani nasema sio Samia kwa sababu asingetoa yale maamuzi jana. Si Samia kwa sababu ujumbe tumemfikia baada ya kuona wananchi wake. Na baada ya kuona wananchi wake, na hakika aliamuru sekta zote zikae. Na hakika hata jana kwenye kauli waliosema, maana si wananchi huko, unajua tuseme tu kitu wanachosema wananchi. Wananchi huko wanasema ni ninyi mmecheza mchezo wa kimahakama. Lakini Samia, Rais Samia yeye mawaziri walipokuja wamesema hata kama mahakama Isingeenda kuna kusimamisha hilo swala. Sisi wenyewe tungekuja ku Mama Samia.
Kwani nyinyi wenyewe si ndio mlienda mahakamani? Nyinyi wenyewe si ndio mlienda mahakamani?
Wamasai nani mimi si Masai alienda mahakamani. Wamasai wako wengi wa Ngorongoro kama, lakini yule kijana tu aliposa nimemwona pale. Unasikia? Ile siku ni kesi inafunguliwa.
Lakini sisi kuna mawasiliano, unaweza kuwasiliana na wakili wako.
Yaani masuala ya kwenda mahakamani nikueleze mwandishi, mimi sijui, na uzuri nilikuwa kule. Ningekuwa nimeshirikishwa mimi mwenyewe ningeenda. Mimi mfano ningesemekana kwenda mahakamani kama ndio njia ya kujinasua ningeenda.
Wanasema Wamasai hamwaminiki. Yaani nyinyi kwa nyinyi mnazungukana. Kwa hiyo haiwezi kajulikana huenda hapa ni mtu kwa kaenda.
Wamasai wazunguliwa wazungukanagi kwa jambo kama ile. Kuna laana tosha. Tosha. Kwa hili jambo la Ngorongoro laana ni mbaya. Imewekwa ya kutosha. Ile ya utakoma.
Unafanyaje?
Utaisha.
Ngoja kidogo. Yaani hicho kidogo.
Ile unafanya hiyo hivi.
Yaani kidogo unakifanyaje?
Hivi.
Hivi.
Alafu unachia.
Hiyo ukiachia hivyo maana
Hiyo ukiachia hivi, basi. Ni laana mbaya sana.
kwa hiyo hakuna Masai ambaye angethubutu kuwazunguka.
Hakuna Masai kwa kitendo hiki. Tuna makundi ya kisiasa kwa sababu nani ndio ilivyo, lakini kwa hili la ardhi, oh pole ndugu yangu,
Kwa hiyo mnaweza mkasalitiana kwenye mambo mengine lakini sio hivi.
sio hili la ardhi ya watu.
Lakini sasa okay, serikali ina bado huenda labda na mpango wa kuendelea kuwahamisha wananchi wale ambao wanakubali kwa hiari yao. Nyie mko tayari?
Anayetaka aondoke sikaamua mwenyewe. Sikaamua mwenyewe. Lakini kama kwa mfano kwa kiongozi kama mimi, serikali ijitafakari, iangalie nani alikuwa msimamizi mkuu wa hili swala la uhamaji, itafakari, ibadilishe muundo na muundo wake. Mtu amekubali, ana wake zake wanne, mpenzi nyumba nne, kama ni hiyo milioni sijui 10 10, wape wote. Na mimi kama mtu naye, mimi ni mtu wa CCM kabisa, kwa hapo ni bandui. Niliwahi kuangushwa na watu wa Chadema enzi ile ya 15, lakini mimi ni CCM tu, kwa sababu najua CCM haina tatizo. Labda mtu ambaye anasimamia mambo fulani ndio mwenye matatizo, sio chama changu, unasikia? Lakini kinachotakiwa na kusisitiza, maamuzi yaliyofanyika ni yafanyiwe kazi.
Mwisho kabisa, ushauri wako kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ushauri wangu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano ni kuunda kamati maalum ambayo haitokani. Alisema ameachia hili jambo ofisi si ya waziri mkuu, lakini nadhani kuna mahali pamelega. Aachie, iundwe kamati maalum ambayo moja itarejesha imani ya Wamasai, jamii ya Wamasai wa Ngorongoro kwa serikali yake. Kwa sababu kama miaka 4 kama mama alipoingia, watu hakuna huduma waliopata za kijamii. Unasikia? Kwa kweli hali ilikuwa ni mbaya. Na hili jambo ninaishauri serikali upya iangalie uongozi wa mamlaka hifadhi ya Ngorongoro na maandiko ambayo wamepeleka kama proposal za kuendesha eneo la Ngorongoro. Tatu, serikali irejee kusimama ndani ya management plan ya Ngorongoro. Na management plan ya Ngorongoro ni 2006 2016. Bwana Manongi ambaye tunamfanyia bila kuficha hivi, aliendesha ile boma Ngorongoro kama boma lake binafsi. Huwezi kuendesha eneo lenye matumizi mseto ya ardhi bila mpango, management plan. Na ndio maana imezaliwa nini, serikali ijue na kuishauri, imezaliwa kugawa maeneo holela, jambo ambalo halitafanikiwa. Hayo mahoteli huwezi kujenga kwenye nchi ya bomangu, haitokei.
Hutajenga kwenye mapito ya tembo ambayo mapito ya tembo ndio mapito ya ng'ombe wangu. Hutajenga karibu na vyanzo vya maji ambavyo ndio sehemu ambayo tembo anakuja na mimi nakunywa. Kwa hiyo ni na mshauri rais, tuko pamoja naye. Jamii ya Maa tunakuelewa. Jamii ya Maa haina chuki na wewe.
Kwani jana aliona waziri wa katiba na sheria akisema nani hoye, kuna kitu twa, ile twa ndio nini?
Hiyo tu mimi sijasikia.
Twa, kuna video moja nimeiona huko.
Mimi hiyo tu sijui.
Kwani twa kwa Kimasai ni nini?
Twa kufa.
Labda ukisema kusaga kusaga hoye, halafu mtu anaandika twa.
Kama kuna mtu ameandika twa, haina maana kama unasema kusaga hoye, akasema kusaga hoye, kusaga kufa, twa.
Nilisikia. Kwa hiyo ile twa ni kufa.
Zamani tulikuwa nasema tobiko, tobiko sisi tobiko, tobiko yani dumu. Unasikia eh? Kwa hiyo kama kuna jambo kuna nani, maana mimi sikusikia. Kama kuna leo tuliposema tobiko sisi tobiko, wasema kufa, mimi sijui.
Alikuwa anasema jina, anataja jina la kiongozi, wakawa anasema twa.
Wamasai hawezi kusema tu kwa mtu kama kwa mwanamke, haitokei, haitokei, haitokei kwa jamii ya Maa kusema nani. Unajua mwanamke anaitwaje Kimasai? Engitoko. Engitoko maana yake ni mtu mkubwa.
Kwa hiyo Mama Samia ni Engito.
Engitoko. Kwa hiyo Engitoko maana yake ni mkubwa, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa kila kitu, na wana imani kwamba nani mwanamke ni mtu ambaye ndiye anayeweza kubeba dhamana kweli. Mwisho nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kitendo cha ujasiri, kwa kitendo alichokionyesha cha moyo wa umama kweli, kwa kitendo alichokionyesha cha kuilinda chama chake, kwa kitendo alichokionyesha kwa kujenga heshima kwa watu wake. Kwa hiyo kwa sasa tuko tayari, jamii iko tayari, sisi watu wako ambao ni tuko chini yako kama mwenyekiti wao tuko tayari kushirikiana kuhakikisha kwamba Ngorongoro salama, Ngorongoro ya Watanzania wote, Ngorongoro manufaa kwa kila Mtanzania. Asante.
Mimi nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Huyu ni Mheshimiwa Diwani James Moringe. Yeye ni miongoni mwa viongozi kule Ngorongoro, akieleza kwamba kwa sasa wameridhishwa na kile ambacho kimefanyika kwa serikali, kwamba huduma zote zinarejea kama mwanzo na wanarudia maisha yao ya mwanzo, huku akishauri sasa serikali ione namna ya kuchukua hatua zaidi kwa wale ambao walikuwa wanapotosha kile kilichokuwa kinaendelea kule, mpaka pale serikali ambako iliona kwamba kuna shida na ikaamua kuingilia kati. Jana waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Lukuvi pia alikuwepo kule kwa ajili ya jambo hili pamoja na mkuu wa mkoa, lakini vile vile viongozi wa wilaya walikuwepo kule, na jambo hilo wanasema kwamba limeisha salama na wananchi wamesharejea majumbani kwao baada ya kuridhishwa na kile ambacho serikali imekitolea maelekezo kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.